Jua mipaka yako kwangu. Jafari, I'm your brother.
So what? So what Nalimi? Usiambie ukikosea kwa sababu wewe ni mkubwa. Yaani kumbe na kaka ajabu hivi.
Jafari!
Nini? Nini? Nitakwambia ukweli na umekosea katika hili.
Mainda,
Shikamoo shemeji.
unafuata nini hapa?
Samahani Chalaza, naomba tuongee kwanza.
Baba, huu naye nani?
Hebu nipisheni kwanza nizungumze naye. Haya. Nini kifanyike ili upoze moyo wako? Unaonekana ni mtu mwenye hasira sana.
Nataka kuonana na Haika. Nahisi moyo wangu utaacha kutapatapa. Mama, dakika mbili nzima huongei chochote. Shida nini mamangu?
Baba, sijui naanzia wapi. Kwani hujasikia lolote Nalimi?
Mama, nina usingizi mzito hapa nilipo mamangu. Yaani hapa umeniamsha nina wengi la usingizi mzito hatari.
Tuna mgeni katutembelea huko nje Nalimi.
Mgeni? Mgeni gani tena?
Safari kaja na bastola. Sijui itakuwaje. Yaani napata wasiwasi kweli kweli.
Mama, unaongea kimafumbo sana. Kwa nini kwani? Nataka nipumzike bwana.
Haika amerudi tena.
Haika amerudi na amekuja na bastola nyumbani kwangu.
Usiende utakufa baba. Kashika bastola na ana hasira mno. Babako amejifungia ndani. Leo tusipoangalia wote tunakufa. Haika hawezi kumwacha mtu salama.
Sasa baadaye uende ndani unakaa hapa. Akiingia ghafla.
Chumba changu kiko uani baba, sasa mimi natokaje jamani?
Oh, nilijisahau. Kaa basi hapo uwe na amani.
Amani baba. Huko nje kuna hatari baba, mimi natokaje huko nje jamani? Ah.
Haika shida yake ni nyota tu. Anataka ili aongee ukweli. Na asipoongea ukweli kweli atamuua.
Naona kaingia huko ndani kuongea naye.
Kaa utulie. Mimi namjua Haika vizuri. Watu mnamuoga kumbe. Hamkujua kama ni hatari akubali kushindwa.
Mama, twende huko huko nje. Siogopi kufa kabisa.
Huko nje mimi siendi Nalimi. Haika hawezi kuniacha salama.
Hawezi kukuacha salama? Kukuacha au kutuacha?
Target yake ni mimi. Nielewe mwanangu.
Kwa nini target iwe wewe? Kuna jambo gani ambalo limejificha? Unanichanganya mama. Una nini? Hebu niambie ukweli basi. Mama.
Dada, dada nakuomba nisikilize dada. Naomba turudi nyumbani. Turudi nyumbani dadangu.
Siondoki hapa hadi nitimize azima yangu.
Unahitaji nini kwani dadangu? Twende turudi dada.
Nataka Nalimi ajue ukweli. Iko tu, sihitaji chochote kile.
Nakuomba twende. Tumwachie Mola tu dadangu. Nakuomba twende dadangu. Please, please dada.
Aika, huwezi kunitenganisha na Nalimi. Huwezi kumtenganisha na shangazi yake. Alishajihukumu.
Mama. Una nini kwani? Eh? Unaongea kuhusu nini kwani?
Baba, usitoke nje. Atakuua. Atamaliza hasira zake zote kwako.
Siwezi kutoka nje mama, sawa? Ndio maana niko hapa. Sijisikii kabisa kutoka nje. Sawa? Pumzika mama. Siwezi kutoka hapa mpaka uwe sawa. Mbona unaingia ndani humu ndani afu ubishi hodi? Eh? Aisha, ni adabu yapi hiyo?
Kafunga mlango katoka nje.
Nani?
Baba Chalaza, naogopa mimi, mume wangu yuko nje. Asije akauliwa na Aika, mpigeni simu.
Tulia, kuwa na amani. Hakuna atakayeuliwa ndani, sawa? Nakuja. Baba. Yuko hapo Aika?
Alikuwa hapa. Alikuwa hapa Kashika bastola.
Alikuwa anasemaje? Nataka kujua.
Inaonekana kuna jambo mamako anajua. Hebu mchunguze vizuri mamako, utajua tu.
Mama hayupo sawa. Kuna wakati alipoteza fahamu. Unafikiri nini babangu? Kuna kitu chochote unachokifahamu?
Unasikia? Kaa na mamako akwambie ukweli. Ila anavyomjua mimi Aika, hawezi kuacha watu salama.
Aika, usiniue. Usiniue tafadhali, nitasema ukweli.
Kwa nini umekawia kusema ukweli? Sikia Nyota, leo nakuua ama useme ukweli.
Aika, usiniue.
Mama. Mama. Mama Meja Jafari, amka.
Mwache apumzike, hayuko sawa.
Amekumbwa na nini mama yangu? Si dhaifu hivi unajua.
Ni mama yetu sote. Si wako peke yako, sawa?
Amekumbwa na nini mpaka kufikia hapa?
Mimi sijui lolote ile dogo, sawa? Alikuwa anamtaja Aika hapa amsamehe na atamueleza ukweli.
Ukweli? Ukweli juu ya nini? Mbona sielewi? Kuna kitu kimetokea baada ya mimi kuondoka? Nieleze tafadhali.
Jafari, acha maswali mengi, sawa? Akiamka atatuambia ukweli. Oh. Umerudi tena, si ndio? Kumbe ni kweli uko maeneo haya rafiki yangu.
Nahitaji kuonana na Nyota. Nisaidie kwa hilo.
Mama yangu wewe wa kazi gani? Unaumwa wazimu, si ndio?
Usinitukane. Nimeongea na wewe kiheshima sana. Nataka kuonana na Nyota.
Kwani ni lazima au ombi? Toka Aika. Nisije nikakufanya marehemu sasa hivi. Unanicheka. Nimekufurahisha, si ndio? Ngoja nikuonyeshe kazi sasa.
Mpuuzi wewe. Hatupo kwenye nyumba ya drama. Nataka kuonana na Nyota sasa hivi ili ujue wewe mwenye shida ni nani.
Utakuwa sawa mama yangu. Usiruhusu hali ya presha ikutawale. Nakujua sana mama.
Haika baba. Haika ananitesa sana. Moyo wangu unanienda mbio.
Punguza mawazo mama yangu. Mimi nipo na hakuna mtu yoyote atakufanya kitu chochote. Huyu ameshaondoka tayari mama, na sidhani kama tena atarudi kwenye maisha yetu.
Hawezi kuondoka hadi niongee ukweli.
Ukweli kuhusu nini mama? Nakumbuka hii ni mara ya pili mama yangu. Hili linakukuta.
Aika, mama yangu anaumwa. Presha imempanda. Siwezi nikaruhusu ukamuone hata kidogo.
Akiniona mimi, pressure itaisha. Naomba kuonana naye.
Okay. Leo nakupa ushindi. Fanya unachoweza kufanya wewe. Niwe basi. Uliamua kudili na baba yangu. Wakampa ukilema. Nusu muue. Haya. Njoo basi niwe na mimi. Eh? Niwe basi.
Acha ujeuri. Mimi nimeonewa na Limi. Nahitaji ujue ukweli lakini.
Sitaki kujua chochote kuhusu wewe. Sawa? Fanya unachoweza.
Unakosea na Limi. Hata kama nina makosa, sikiliza pia upande wangu.
Sina haja ya kukusikiliza. Sikuamini hata siku moja. Hata ukilia machozi ya damu, sikuamini hata kidogo. Naomba ulijue hilo. Shemu, naomba uingie ndani. Huko nje sio salama.
Ingia basi na Shem ndani tufunge mlango.
Vipi dogo? Mama anaendeleaje?
Sioni kabisa ni akiwa sawa hapa. Yaani kama vile kuna jambo linamtatiza vile.
Aika alirudi tena jana. Akawa na force ongee na mama.
Inaonekana hawa wawili kuna jambo wanalificha. Alafu sasa Aika inavyoonekana hana shida na mtu yoyote yule zaidi ya mama tu.
Na anasisitiza anataka aongee ukweli kuwa yeye anaonewa.
Pengine tungempa nafasi kwanza tumsikilize. Huwezi jua bro.
Sitaki kupoteza muda wangu na kumsikiliza huyo jambazi, maana atanivuruga tena.
Sawa bro, uamuzi ni wako. Japokuwa pia mama akiamka hapa, mimi nitambana, ataniambia ukweli.
Usifanye hivyo. Utampa presha zaidi.
Kwa nataka tukae kimya juu ya hili. Ama
Mpatie nafasi. Atazungumza tu mwenyewe.
Dada, acha kwenda kwa Nalimi. Hivi huhofi juu ya usalama wako kweli?
Nitamtafuta Elena aje kuongea ukweli pale. Siwezi kuacha ukweli huu upotee.
Sasa hataki kuzungumza. Kwa hiyo kwamba ni utamlazimisha au?
Hii vita naiweza mimi mwenyewe bila msaada wowote ule, kipenzi changu.
Yaani mimi naona hatutoboi. Kama tulishafeli ile mission ya kwanza. Kwa hapo mimi nimeshaanza kuingiwa na uoga dadangu. Nisikudanganye.
Sasa wewe kaa pembeni uone mimi mwenyewe naweza kujipambania.
Sio kweli. Unajidanganya. Yaani huwezi hiyo vita bila mimi. Huwezi bila mimi kukupa backup. Msichana mbishi huyu.
Babe, umefika saa ngapi hapa?
Mume wangu, uende ukapumzike, umechoka sana.
Nimejipumzisha tu hapa baby. Alafu pia siwezi kumwacha mama mbali na mimi.
Kwani shida yake nini? Maana mimi sielewi.
Achana nayo bwana. Mambo yako ni kizungumkuti tu.
Sawa, nimekuelewa. Ule basi. Nikuandalie nini?
Baby, pika chakula cha familia nzima. Wengine pia watu wale. Usijisahau hatuko nyumbani hapa.
Baby, pole. Ila nimekuelewa.
Haya, niache mimi basi dakika 10 tu hapa. Maana hata siko sawa. Baada ya dakika 10 nitakuwa sawa.
Halo? Dana. Vipi mzima? Yaani mambo yameanza kumwendea kombo sana huyu dada yangu. Tulia kwanza mpaka hadi yavurugike ndo uje ujitokeze. Usiseme hivyo basi dadangu. Sawa basi mimi nitakuja huko tuongee, asije hapa akanishika bure. Aya sawa. Mimi sipo upande wa Aika. Halafu kuna ukweli mama yako anauficha.
Ukweli gani umeenda? Eh? Mbona unanichanganya lakini?
Shemeji, nikwambie kitu. Aika alikuja hapa si kwa matakwa yake. Alitumwa. Na alikuwa yuko sahihi pale.
Alitumwa na nani sasa? Eh? Wakati pale shangazi Elena alikataa na akasema kwamba Aika hamfahamu.
Mwizi hawezi kujitaja kama yeye ni mwizi. Lazima lawama atamwangushia mtu yoyote tu. Mungu wangu. Shemeji, Aika ananipigia simu. Tena hapa ni video call. Samahani basi, naomba nikaongee naye nje.
Mbona sielewi hawa, eh? Lazima niongee na mama aniambie ukweli wote.
Najua kuna vitu vingi sana mamangu unataka kuvizungumza. Hem, jaribu kuongea basi, ili mradi upate amani ya moyo. Mfano mimi hapa mamangu, ulinipa mapenzi yote kama mwanao.
Lakini najua ukweli mama yangu kwamba yeye sio mama yangu mzazi na uliniiba mahali.
Nani amekwambia haya? Na unajua toka lini?
Najua mama, ila sijawahi kujisikia vibaya hata siku moja na wala kujitenga sijawahi. Na ulinipa mapenzi yote ya mama kwa mtoto.
Nisamee mwanangu, uko sahihi.
Mama, umenilea vizuri sana na ndio maana nimekukubali kama mama yangu mzazi.
Mama, naomba kukuuliza swali. Haika alisema yeye ndo ametumwa na shangazi Helena. Wewe ndio unajua ukweli.
Ni kweli Haika yuko sahihi. Alitumwa na shangazi yenu kuja kuiteketeza hii familia.
Mama, sijui niseme nini. Haika hana makosa hapo.
Najuta kwa kila kitu kilichotokea.
Namwangaliaje Haika? Eh? Namwangaliaje mama? Haika hana makosa.
Nenda kamwite Haika arudi hapa. Najua nimekosea, lakini moyo wako upo kwake.
Simu inaita tena.
Naomba tuonane. Ni mimi na Limi. Uko wapi Haika? Please naomba tuonane Haika, nina shida ya kuongea na wewe. Tafadhali nakuomba.
Sina muda na Limi kuongea na wewe.
Haika katikati ya simu. Mimi ndiyo mkosa. Nilimhukumu na kumkashifu. Hata alipotaka kuniambia ukweli, sikumsikiliza. Sasa hivi inanitesa hali hii, najuta mimi.
Bro, mama yangu anapitia yote haya kwa sababu yako. Kwa nini ulikuwa ufunguki lakini?
Usinilaumu mdogo wangu. Hata huyo Haika naye alitumwa na shangazi.
Shangazi? Sijakuelewa.
Nataka kutafuta ukweli. Shangazi Helena ndiye amemtuma Haika kuja kuvuruga hii familia.
Lakini mara mwisho bro kumwamini Aika.
Maji yalishamwagika pale. Isingekuwa rahisi kama unavyodhani wewe.
Nisikize bro, baba ni mkosaji, lakini pia hata wewe umechangia pakubwa sana. Namwonea huruma mamangu kwa hii hali anayoipitia kila siku.
Tuangalie tunasolve vipi haya matatizo na sio gombana. Tayari hadi sasa tushamkosea Aika.
Bro, huyo Aika naye pia ana makosa yake.
Najikuta roho yangu inaniuma sana. Nahisi nimemkosea Aika kwa kumtuhumu kwa kosa la shangazi yangu.
Pole. Pole Nalimi. Kwa hiyo huko unahitaji nifanye nini sasa? Hebu niambie shemeji.
Nahitaji kuonana na Aika. Huyo ndio mtu pekee ambaye anaweza kukusikiliza. Nakuomba basi mwambie aje anisikilize tafadhali.
Sawa, nitajitahidi, japo sitaki kukupa garantii.
Usijitahidi Mainda. Tafadhali basi fanya. Moyo wangu unatapatapa sana, please.
Sawa, usijali. Ngoja mimi niongee naye, halafu nije nikwambie. Ila sidhani kama atakataa. Wewe kunywa maji tu yashuke ba mpenzi. Kataa neno, itikia wito. Unajua mtu anavyokuwa na jambo, halafu anakosa mtu wa kumsikiliza. Roho huwa inatapatapa sana. Au umesahau ulivyokuwa unataka kuonana na Limi ajue ukweli. Nenda basi dadangu, kazungumze naye.
Mbona haungii ndani, unaishia nje?
Hapa panatosha. Au umeniwekea mtego wa mapolisi wanishike, sio?
Hapana. Naomba nisikilize.
Ndo niko hapa nakusikiliza. Siko hapa kupoteza wakati wangu.
Naomba ukae basi tuongee.
Sijaja kukaa hapa. Sawa.
Nakuomba tukae basi unisikilize walau kidogo tu. Naomba msamaha Aika. Nilikosea kweli. Nilikuhukumu. Ni kweli una haki ya kuongea lolote lile Aika. Ila nimekosa, sitaki nikulaumu kwa lolote lile. Sababu na wewe ulitumwa. Samahani. Nimejua ukweli wote.
Msamaha wako hauna nafasi tena kwangu. Tayari nimeshachafuliwa kwenu. Naonekana tena sina thamani.
Shangazi amenipigia simu. Amekubali makosa yake. Na yupo hoi anaumwa.
Mbona alinikana kwenye simu?
Hapo sijui. Ila alikubali amekutuma. Baba naye yupo huko.
Nataka kuweka wazi leo kila kitu.
Tunakusikiliza mama.
Naweza nikamuita Aika? Maana iko hapa.
Naomba nisamehe Aika. Najua nilikuwa upande wako kuhakikisha naiteketeza hii familia. Ni wivu tu. Binafsi nampenda sana mume wangu. Sikuwahi kupenda alivyokuoa. Niliumia sana kiukweli. Binafsi hata yeye hana hatia. Aika, elezea.
Nilikuwa nafanya kazi ya dada Poa. Ndio kuna siku nilikutana na shangazi Elena. Aliniomba nimsaidie mpango wake. Anihamishe kijiwe ili nimkamate Charaza kirahisi, kwa sababu alikuwa anapenda kwenda kununua sampuli yetu kwa ajili ya kwenda kujistarehesha.
Aika, hayo ni ya zamani.
Baba, mwache ongee.
Charaza niliishi naye. Alinipenda sana, akataka niachane na ile kazi. Mpango wa shangazi ulifanikiwa, na hapo ndipo nilianza kazi yangu ya kumpa sumu Charaza ambayo ilikuwa inamuua miguu taratibu. Naomba mnisamehe sana, nisameheni. Ilikuwa ni pati ya kazi yangu, kwa hiyo nisingeweza kukataa.
Kabla sijafa, Charaza, nakuomba uelewe hili kuhusu Jafari. Jafari sio mtoto wako. Na mimi pia sio wa kwangu. Nilimchukua kipindi kile kutunza ndoa yangu. Nisamehe baba Jafari. Nisamehe sana.
Haya ni maajabu kweli kweli. Asa itakuwaje? Si watakufukuza huko?
Yote yatakuwa tu ni matukio. Mama hawezi kuniweka mbali na yeye kwa sababu ananipenda sana.
Lakini utatolewa kwenye urithi sababu wewe sio wao.
Nitatafuta vya kwangu Aisha. Mimi ni mpambanaji na wewe unalijua hilo. Unawaza nini? Utanikimbia kwa sababu mimi sina pesa au kwetu hawana uwezo?
Siwezi kukuacha. Ila hawakupi thamani kama Nalimi. Ndio naelewa sasa kwa nini babako anampenda Nalimi kuliko wewe.
Aisha, usiniongezee stress. Unataka kuishi na mimi sawa, hautaki kuishi na mimi njia iko wazi.
Hayo yako sasa. Japo hatuwezi kuishi bila pesa. Yaani tumekuja, tumewekwa mabanda ya uani. Yaani hapa kuna siku tutafukuzwa.
Tatizo lako unaongea sana. Rizika basi na uliye naye. Awe anacho, asiwe anacho, upendo wake peke yake ndio unatosha.
Nataka kuongea na mama, maana mlango wake umefungwa.
Amesema anahitaji utulivu, kwa hiyo tumpe mapumziko kidogo.
Jafari, unajisikia unachoongea lakini? Nahitaji kuongea na mama yangu na sio mtu baki.
Bro, heshimu hisia za mama. Au kwa sababu sio mama yako ndio maana hujali?
Unaongea nini lakini wewe?
Kwa nini mnagombana? Na wakati mnajua kabisa mama yenu yupo kitandani anapigania uhai wake.
Baba, tatizo la mwanao ni mbishi sana. Anataka kuforce sana mambo. Mama anataka utulivu. Yeye ana force kuingia na kutaka kuongea naye, ni kweli?
Hata mimi mama yenu kaniambia anataka space. Nikalala chumbani kwa Mainda kule.
Na Limi ajali ndio shida yake.
Mwanangu, punguza ubinafsi. Mamako anahitaji kupumzika, hali yake sio nzuri.
Nafsi, sura, unaona aibu kuangalia Aika.
Nalimi, usijali. Kila kilichotokea yabaki kuwa ni mapito. Mimi nimekusamehe.
Nakupenda sana Aika. Nahisi bila wewe mimi siwezi kuishi.
Hata mimi Nalimi, nakupenda sana. Ndio maana nilikuwa nataka ujue ukweli mapema.
Kila kitu kinaenda na muda. Nakupenda sana Aika.
Nakupenda pia. Natamani twende mbali. Muda umeenda sana. Naomba niende. Maana nimemwacha Mainda mwenyewe.
Okay, sawa. Japo natamani tuongee hadi kesho.
Sawa, next time tutaongea zaidi. Si tumeshakuwa sawa.
Baby, unawaza nini kwani? Mbona uko hivyo?
Lazima niwe na wasiwasi. Suni tu tutafukuzwa hapa Jafari.
Baby, hakuna kutufukuza huku. Hem, kuwa na amani basi.
Lakini huku sio kwenu ujue. Pia huko kwenye urithi. Jua hivyo.
Hebu nisikie. Sikia nikwambie, mimi niko hapa nahitaji amani yao tu.
Na pia mali zinatafutwa, unatakiwa kujua hilo.
Sawa, haina shida. Ila tujipange hapo. Usisahau hapa hakuna anayekuhusu. Sio baba wala mama.
Wewe usijali, kila kitu kitakaa sawa, kwa sababu Mama Jafari ananipenda sana, japokuwa mimi sio mwanae.
Ila mama yako kakosea sana. Na ana makosa katika hili.
Usimlaumu mama yangu, sawa? Najua kila kitu anachokipitia kwa sasa. Na usimlaumu kabisa.
Yaani wewe mtu kakosea unamtetea. Hata kama ni mama yako lakini kakosea.
Muhimu ninakuja Nalimi. Tena hata hivyo mimi nakuheshimu sana, ndio maana nakuja.
Aika, maisha uko nje sio kweli bwana. Naomba basi unikubalie ombi langu lakini eh?
Ombi gani Nalimi? Mimi siwezi tena kurudi kuishi hapa. Nielewe basi.
Okay sawa. Nimekuelewa. Au basi nikoe basi, pengine ndio maana unahofia haya yote.
Nalimi, unajua nimepitia mengi sana hapa katikati. Nipumzishe basi japo kidogo. Nielewe Nalimi.
Aika, nimegundua siwezi kuishi bila wewe. Nateseka. Nyumba yote mimi naona chungu Aika.
Nalimi, sitaki kuwa muongo. Hilo sidhani kama litawezekana.
Mama, ni kama hahitaji kuja kuishi hapa.
Mpe nafasi kidogo. Si unajua ametokea mengi sana hapa katikati. Ana wasiwasi na hana amani pia.
Nisaidie kuongea naye mamangu. Atakusikiliza na kukuelewa.
Kwa sasa hivi uongo mwanangu. Hali yangu haijakaa sawa. Naomba niweke hali yangu sawa, kisha nitaongea naye. Mwanangu, nimekuita tuongee kwa heshima tu. Kwani hata babako nimemhamisha chumba. Nahitaji utulivu sana.
Nimekuelewa mama. Samahani kwa usumbufu. Samahani sana mama.
Hujanikosea hata. Mimi nimejaribu kukuelewesha tu. Sawa? Kuwa na amani lakini.
Okay. Basi sawa.
Nalimi, huu ni usumbufu sasa. Yaani mimi na wewe tumetoka kuonana muda sio mrefu. Kweli jamani?
Natamani uelewe hisia zangu Aika. Naomba nielewe basi tafadhali.
Nipe muda nifikirie, sio kirahisi kama hivyo. Nimeondoka kwa tabu sana pale. Nipe muda, nielewe basi Nalimi.
Okay, sawa basi. Nitahama basi hata ukitaka. Hata sasa hivi ukitaka niambie basi mimi nitahama.
Shida sio kuhama Nalimi. Shida ni mimi kuiseti akili yangu vizuri. Nimepitia masaibu mengi sana. Acha kwanza nitulize akili yangu.
Okay sawa. Nimekuelewa Aika.
Naomba uwe mwelewa Nalimi. Ili swala la nenda rudi nenda rudi sio sawa.